Siku moja Bakarani pale kuna imamu alikosa mahesabu, amesahau Qurani hafidhi. Hutokea hayo maskini. Na mimi niko laini ya pili. Bas subhanallah ya kwanza hataki, subhanallah ya pili, mwana rukuu, tumalize swala tutoke. Ye una lazima pale alipokosa aunge tena maseko. Mimi sikuchambua, likanitoka tu rukuu rukuu, wallahi kanena kwa Kiswahili rukuu, na sikuvunda swala, kaendelea swala. Hawataka ntoe salamu nisikie nchuta anoe mkono kamba bero, mbona umenena? Tungechambuzanya huku kuwata kusoma ndio kumeleta tabu sana katika mujtamai wetu. Sasa baada ya salamu, sasa mimi nyemeze kimya, wajua jamaa atakayetoa sauti tanramba. Basi mmoja wangaliwana tu, wangaliwana tu. Sheikh Ali yuko na Sheikh Ali Abdullah Hamis ni faqih, mwanachuoni wa fiqh hajulikani tu, ni faqih katika Kenya hii, Sheikh Ali Abdullah Hamis. Uketizie hapo. Basi mikaona msikiti umekuwa na rabsha rabsha, kasimama kaambia mna mushkili, aswala yangu kuwa imeharibika. Kaambia najua hamutaki kunena tu. Kaambia muulizeni hu faqih Sheikh Ali, ulisikia ukele wangu? Kaambia rukuu, wasemaje? Ilikuwa mvunde nifunge nyingine ama? Nakwambia la, uliendelea tu kabisa na swala yangu mwenyewe sahihi, takianu vya sala yangu sahihi. Kwa nini ilikuwa? Kwambia kulililitoka tena kwa dharura ya kusahihisha masala kuisha mambo hayo yako katika fikra.